Maandiko yanasema Mungu atatenda ishara na miujiza na watu wataona kazi. Kuona ni kuona kwa macho, sio kuhisi, kuona kwa macho. Kwa hiyo ni andiko ambalo ama ni neno ambalo Mungu aliongea na Nabii Moses, Nabii Musa, kwamba anafanya agano na nabii atatenda miujiza mikubwa sana. Kama uliona lile bango lililoko pale nje ya ukumbi, kuna hili neno limewekwa pale kwamba ni wakati Mungu anatenda miujiza ambayo haijawahi kutendeka. Tumetembea katika mataifa mengi tukilizungumza habari ya neno hili la uamsho na ukombozi, lakini pia tumeongea katika taifa hili la Tanzania na Mungu akilithibitisha hili neno. Kwa nataka nichukue nafasi hii kukaribisha mtu yeyote anayenisikiliza popote pale ulipo. Kuna watu wamepiga simu kutoka Dar es Salaam wanakuja kwenye kongamano hili na nimeshangaa. Lakini pia yeyote atakayefika katika semina hii ama katika kongamano hili, kama nabii nitazungumza kwa habari ya miezi 6 ijayo. Kumbuka kwamba neno la nabii linakufanya kustahilishwa kile ambacho hukustahili. Yes. Kwa nabii anapotamka neno, hata kama hukustahili kupokea, kwa sababu aliyetamka ni nabii, kuna kustahilishwa katika hilo. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Mungu anafanya agano mbele ya watu wake kama ambavyo amefanya agano na nabii na Mungu akamleta katika mkoa huu. Niseme tu kwamba hakuna mtu amenialika kabla hatujaachilia nafasi kwa mtu yote. Ezekiel 37 ana
Kabla hujanukuu hiyo Ezekiel 37, wanajua kuna wasikilizaji wengi ambao wangependa kujua mengi kutoka kwako. Unaweza ukanipigia simu msikilizaji kupitia 0767 63 32 93, 0767 63 32 93. Kuna watu ambao ungetamani ushauri, ungetamani kujua kitu kingine kutoka kwa nabii hapa. Itakuwa njema sana utakapofanya hivyo wakati nabii akimaliza yale anatuambia muda huu.
Amen.
Karibu.
Wakati tunamaliza, kuna neno la baraka akanionyesha chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Huyu ni nabii mkuu sana, Nabii Ezekieli. Katika Biblia kuna manabii wakuu sana, kama ambavyo Mungu amenipa neema ya kuwa nabii mkuu kama unavyosikia kwenye tangazo.
Je.
Nabii Ezekieli Mungu alimchukua akampeleka katika roho, akamwonyesha bonde lililojaa mifupa mikavu. Na sikiliza, mifupa mikavu.